Ebana, Kwangwaru imevuruga akili ya Zari the Boss Lady. Zari haelewi kabisa baada ya kukutana hiyo ngoma jana. Jana alienda kula bata kidogo. Zari alitoka home akaacha watoto wake na nini, akaenda kujiachia kidogo. Na jana mauno ya Zari tukayaona live hadharani kabisa. Kwangwaru ya Diamondplatnumz pamoja na Harmonize. Harmonize alimshirikisha Diamondplatnumz, ngoma inaitwa Kwangwaru. Ilitoka miaka miwili iliyopita. Ngoma inaweza kufikisha viewers wengi kuliko ngoma yoyote ambayo aliwahi kufanya Harmonize, na akapost kwenye channel yake na viewers 65,000. Kwangwaru iko kote ambako unatamani usikilize, Spotify, Amazon, Tidal, Apple. So Kwangwaru ni ngoma kubwa sana kwa Harmonize na bado inasikilizwa na watu wengi, bado wana nafasi nayo sana. So Kwangwaru ya Diamond pamoja na Harmonize imemchanganya sana jana Zari, na kupitia hii video clip utagundua na utaona vile ambavyo Zari the Boss Lady amejiachia akienjoy, na alienjoy kweli kweli. Bana, imekuwa ni siku kubwa, siku nzuri, and hope na wewe utakuwa umeenjoy sana kuona hii clip. The Boss Lady alijiachia na marafiki zake, alafu comment za kizushi hata nakwambia kwenye hiyo video mzuri ni Zari tu, yani ambaye anavutia zaidi ni Zari, hao wengine da rafiki zake. Sio mimi, comment za wanazengo. Lakini comment nyingine ya wanazengo inasema da aisee, Zari bado nampenda sana Diamond. Watu wanasema ndio maana Diamond alisema nikitaka kumrudisha Zari ni dakika 0. Kwa hiyo unafikiri kwamba Zari anatumia hizi technique kurudi kwa Diamondplatnumz, au unafikiri ni vibe tu za klabu? Zari ana time kabisa na msanii Diamondplatnumz. Na nafikiri pia Harmonize atafurahi sana kumuona shemeji yake akicheza ngoma ya kwake Diamondplatnumz, maana ni muda mrefu jamani. Okay, enjoy kuitazama, then I'll back to you next time.